Kwa majina naitwa Mhandisi Prosper Daniel Mpalanzi, natokea Shirika la Viwango Tanzania TBS katika idara ya upimaji na ugenzi katika kitengo cha upimaji katika maabara ya uhandisi mitambo. Kwanza kabisa bidhaa bora. Bidhaa bora ni ile bidhaa ambayo imekidhi matakwa ya kiwango husika cha hiyo bidhaa. Kwa hiyo tukisema bidhaa bora ni ipi? Ni ile ambayo imekidhi matakwa ya kiwango cha hiyo bidhaa. Nitakwenda kuelezea bidhaa za ujenzi mbalimbali, lakini nitaanza na bidhaa ya bati. Hapa kuna bidhaa za bati tofauti tofauti ambazo zinatumika kwenye ujenzi. Hizi zinatumika kwa ajili ya kupaua nyumba. Sasa ni namna gani mwananchi akitaka kwenda kununua bati atajua kwamba hii bidhaa ni bora au sio bora? Yaani tunaelezea namna ya kutambua bidhaa bora za ujenzi. Hili ni bati la migongo, tunaita bati la migongo midogo. Hili ni bati kitaalamu inaitwa alozinki roofing sheet. Ni bati la kuezekea. Kwa hiyo kuna mabati haya ya migongo ya aina mbili. Kuna yale yenye migongo 10 na yale yenye migongo 11. Sasa kila bati lina matakwa yake ya kiwango. Sasa ukienda dukani ukiwa unataka kununua bati la migongo la aluminium zinc lenye migongo 10, utarajie kukuta upana wa milimita 800. Sasa utajuaje milimita 800? Unaweza kuwa na vifaa viwili tu, futi kamba pamoja na rula. Sasa kiwango cha hili bati kinaruhusu mzalishaji kuzalisha bati lenye urefu wa mita 2, mita 2.5 pamoja na mita 3. Kwa hiyo ukienda kununua bati, ili ujue hili bati kwa zile ashiria za awali kujua bati ni bora, basi ukipima bati la aluminium zinki la migongo midogo ambayo migongo yake ni 10, utarajie kupata urefu usiopungua 3000 ambao ni mita 3 au 2500 ambao ni mita 2.5 au mita 2. Sasa manake hizo ni aina za bati ambazo utataka kununua. Kama unataka kununua bati la mita 3, basi hakikisha haipungui mita 3. Kwenye bati ya migongo 10 manake upana hautapungua 800 milimita. Kwa hiyo hizo zikiwa zimekizi, manake tayari imekizi matakwa ya hivyo viwango vya urefu pamoja na upana. Kwa hiyo inaweza bati tayari likawa linaashiria ubora. Lakini kitu cha muhimu sana ni taarifa ambazo mzalishaji anatakiwa aziweke kutokana na kiwango. Sasa kwenye bati kama hili kiwango kinasema anatakiwa amaki jina la mzalishaji, anatakiwa amaki hapa mwanzo, alafu inafuatia geji ya bati. Hii geji ya bati kuna geji nyingi, kuna geji 30, geji 28, kuna geji 26, 24, 22 na kuendelea. Alafu anataka maki batch number. Batch number manake ni ule uzalishaji wa siku hiyo. Kama alizalisha siku hiyo bati 1000, bati zote zitakuwa zina hiyo namba ambayo inafanana. Hiyo ndio batch. Alafu amaki coating class. Coating class ya bati nitaonyesha mfano hapa ni hii, kama ni aluminium zinc au zinc. Sasa akimaki AZ namba fulani pale mbele, maana yake ni coating class ya aluminium, ndio hii ambayo inaonekana hapa. Alafu akimaki coating class D kama leo maki hapa, maana yake hii ambayo tumesema ni aluminium zinc yenyewe inakuwa ni zinc peke yake. Kwa hizo ndio tunaita coating class. Alafu baada ya hapo, maana yake sasa hili bati limekamilisha taarifa zote ambazo zinatakiwa kuwepo kwa mujibu wa kiwango. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia bati la migongo 10. Sasa kuna bati la migongo midogo 11. Hilo nalo upana wake unatofautiana kidogo na ile bati la migongo 10.
Lenyewe inatakiwa liwe na urefu ule ule mita 2.5, mita 2 au mita 3. Lakini upana ndo unatofautiana. Lile la migongo 10 upana lilikuwa ni 800 mm, lakini hili la migongo 11 upana wake unatakiwa usipungue 875 mm. Kwa hiyo ukiona hivyo, maana yake hilo bati tayari lina viashiria vya ule ubora. Sasa kuna hizi tumeita aluminium zinki au zinki. Na zenyewe kiwango zina matakwa yake, lakini kwa mwananchi wa kawaida kujua hayo matakwa ni ngumu mpaka vipimo vya kina maabara ndio inaweza kujulikana ni ngapi. Na pia hii rangi pia matakwa yake ya kiwango yapo, lakini mpaka ufanye maabara kwa kina ndio yanaweza kujulikana. Sasa tunasema mabati ya aluminium zinki na bati ya rangi. Sasa bati kabla hajapakwa rangi linakuwa kwanza hivi na hii aluminium zinki au zinki, baadaye wanapaka rangi. Lengo ni kuongeza uimara wa ule uwezekano wa bati kupata kutu kwa haraka, lakini pia ni decoration, tunasema ni tia nakshi bati, muonekano uwe mzuri. Lakini pia kiwango kinasema lazima hii rangi iwe na layer ya kiasi gani. Kwa hivyo ni vipimo ambavyo ukienda maabara kwa kina vinaweza vikapatikana. Kwa hiyo kwa haraka sana hivyo viashiria ambavyo nimesema vya awali vitakuonyesha kwamba ile bati sasa linakizi ubora kwa mwananchi wa kawaida akitaka kwenda kununua. Lakini kabla sijatoka kwenye bati, kuna kitu ambacho sasa hivi mtaani kimeibuka, namna ya kupima geji. Sababu tumezoea ukienda kununua bati unasema nataka bati la geji 30, nataka bati la geji 28. Sasa geji ni nini? Geji ni ile unene wa bati. Unene wa bati ambao kitaalamu unapimwa na kifaa kinaitwa micrometer screw gauge. Hicho ndio kifaa ambacho kinatumika kupima unene wa bati. Sasa nimesema hapo mwanzo kwamba kuna udanganyifu ambao unasambaa huko mtaani. Unaenda sehemu kununua bati anakuambia bati letu ni geji 28 nzuri kabisa, alafu anakupimia kabisa na kile kifaa kinachoitwa micrometer screw gauge. Lakini sasa udanganyifu wake ni kwamba namna ambavyo wanapima hili bati kwa kutumia hiyo micrometer screw gauge, wanapima kwa kufuata utaratibu ambao sio sahihi. Anapima pamoja na rangi, lakini kiwango kinasema gauge inapimwa bati likiwa limetolewa ile aluminium zinc tumesema hapo awali, na ikiwa imetolewa rangi inabaki chuma kama chuma, ndio kinachopimwa gauge. Okay, gauge ndio hii thickness ya hili bati. Kwa hiyo moja kwa moja mtu akipima rangi pamoja na rangi itakuja kubwa. Kwa hapo ndo ambapo hawa wanaotupimia hizi bati mtaani wanatuibia, kwa sababu itakuja jibu kubwa ambalo litakufanya uamini kwamba hii kweli ni geji 28 au geji 30 au geji 26. Naomba nihamie kwenye bidhaa nyingine. Na bidhaa hapa hii inaitwa bomba la chuma la mraba. Nasema mraba kwa sababu urefu kutoka hapa na hapa unafanana. Kwa hili ni bomba la chuma la mraba. Kiwango kinasema bomba hili lazima liwe na taarifa ambazo mzalishaji anaziweka kufuatana na kiwango. Kiwango kinasema anatakiwa aweke jina la mzalishaji, aweke size, aweke urefu kama inavyoonekana hapa. Anatakiwa aseme ili bomba limetengenezwa nchi gani, anatakiwa aweke grade ya bomba, alafu pia anatakiwa aweke batch number kama tulivyosema awali kwenye bidhaa ya bati. Sasa hili bomba likiwa halina hizi taarifa ambazo zinawekwa na mzalishaji, manake tayari ni bidhaa hafifu, Maana hili bomba tayari linakuwa halijakidhi matakwa ya kiwango. Kiwango pia kinasema hili bomba lile lina mita 6, yani urefu wa mita 6. Kwa hiyo likipimwa likawa halina urefu wa mita 6, maana yake halijakidhi matakwa ya kiwango. Kujua ni mita 6 ni kama nilivyosema mwanzo, unaweza kuwa na kitu kinaitwa futi kamba au tape measure. Kwa hiyo utaomba tu kwa muuzaji, naomba bomba moja, utalichukua, utalipima mwanzo mpaka mwisho. Lisipokuwa na futi na mita 6, ili bomba linakuwa ni hafifu, haijakidhi ubora. Sasa kuna vitu vingine ambavyo unaweza kujiridhisha dukani wakati wa kununua. Hii iliyoandikwa hapa 16 kwa 16, maana yake ni huu upana na huu upana. Kwa hiyo unaweza kuwa na ile rula nimesema hapo awali, ukaipima ukaona kweli je ni 16, na hapo pia ukapima je ni 16. Kama sivyo maana yake haijakidhi ubora, kama ndivyo maana yake ina viashiria vya kukidhi ubora. Kuna matakwa mengine ya kiwango kwenye hii bidhaa ambayo kitaalam mpaka hii bidhaa iende maabara ndio tunaweza tukapata hayo matakwa mengine ya kiwango. Lakini viashiria vya awali vinaweza vikakupa uhakika kwamba hii bidhaa sasa imekidhi ubora ambavyo nimevisema hapo awali. Tuna bidhaa nyingine hapa ni ya nondo. Hii nondo kitaalamu inaitwa reinforcement steel bar. Hizi nazo zinazalishwa kwa size nyingi, size tofauti. Hii niliyoshika hapa ni nondo yenye kipenyo cha 12. Sasa na yenyewe matakwa yake ya kiwango yanasema lazima kuwe kuna taarifa za mzalishaji ambazo zinaendana na kiwango husika cha hii bidhaa. Sasa kiwango kinasema anatakiwa aweke taarifa za jina la mzalishaji, yani kampuni iliyozalisha ataiandika, alafu ataweka grade ya hiyo nondo kama inavyoonekana hapa. Pia ataweka hapa inaonekana 12. Pia hii nondo kwa mujibu wa kiwango kuna urefu wa mita 12, alafu pia inaruhusu urefu wa mita 20. Sasa au kwa mtaani tumezoea sana kuita nondo ya futi 40. Sasa ukienda kupima ukakuta sio futi 40, maana yake nondo haijakidhi matakwa ya kiwango. Ikiwa futi 40 imekidhi matakwa ya kiwango. Kwa hiyo viashiria vya kwanza unaweza ukapima mwenyewe pale dukani ukienda kununua, utatambua tu kwamba hii sasa imekidhi matakwa ya kiwango kwa urefu au haijakidhi, na pia hizi taarifa za mzalishaji zipo au hazipo. Kwa hiyo tayari utakuwa unatoka unajibu ambalo linakusaidia katika maamuzi. Tuna bidhaa nyingine hapa ya waya. Huu ni waya ambao unatumika kufungia sehemu ambazo nondo zinakutana na ile kitu tunaita ringi. Wajenzi wanafahamu ringi ni ile ambayo nondo zikiwa zimesimama nne inaziunganisha zote kwa pamoja, halafu hii sasa ndio inakuwa inafunga kati ya ringi na nondo. Sasa hii inaitwa binding wire. Hii binding wire madukani ukienda ni rahisi tu kujua kwamba ni bora au sio bora, kwa sababu ukifika unaweza ukaomba akuonesha, kisha kuonesha utaichukua utaikunja namna hii. Ukiikunja unaweza kukunja hata mara nyingi tu, mara 5, mara 6, mara ngapi, ukaizungusha. Hii binding wire ikiwa nzuri haikatiki, lakini ikiwa sio nzuri, maana yake hafifu, haijakidhi ubora, ukikunja inakatika hapo hapo. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza kwamba hii waya ni bora, ukikunja haiwezi kukatika. Alafu tuna bidhaa za misumari. Kuna misumari hapa ya aina mbili, lakini iko mitatu. Huu wa kwanza ni msumari kwa ajili ya kupaulia, kwa ajili ya kupaua nyumba. Hii inagongwa kwenye bati kama hizi. Kwa hiyo inagongwa kwenye mgongo, hapa inaenda kukutana na mbao chini.
Sasa hii migongo hizi misumari na zenyewe zinatakiwa kuwa na kiwango kizuri, kwa sababu kitu ambacho hakina kiwango kina madhara. Madhara ya msumari ambao hauna kiwango, mfano ukiwa mfupi utagonga kwenye mgongo, utaingia kwenye mbao, lakini hautaingia ndani sana, utakuwa juu juu. Kwa hiyo kuna madhara ya ili bati kuchomoka kwenye mbao. Ukiwa mrefu sana utaingia kwenye mbao, utapitiliza chini, ambao inaweza kuwa ni hatari kwa wakazi wa ile eneo. Anaweza kaa anataka kusafisha paa lake labda, au anafanya ukarabati wowote, inaweza ikamchana ikamuumiza. Kwa hiyo lazima msumari na wenyewe uwe na kiwango kinachotakiwa. Hapa tuna misumari hii kwa ajili ya kugongea mbao, kuunganisha mbao moja na mbao nyingine. Hapa nimeshika msumari wa inchi 4, tumezoea kuita inchi 4. Sasa huu msumari matakwa yake ya kiwango ni kwamba msumari wa inchi 4 unatakiwa kuwa na urefu wa 101. Sasa hii unajua tu kirahisi kwa vile vifaa ambavyo nimekutajia awali ambao ni rula pamoja na futi kamba. Kwa ukiwa na rula utaweka tu kwenye rula pale, utasoma zile namba, inatakiwa isipungue 101. Sasa lakini pia isizidi 102. Kiwango kinasema ni 101 jumlisha au toa 1. Kwa hiyo maana yake tunatarajia huu msumari usiwe chini ya 100 milimita au usiwe zaidi ya 102 milimita. Kwa hiyo msumari huo ukiwa na hivyo vipimo, maana yake umekizi mojawapo ya matakwa ya kiwango. Alafu pia huu msumari hii tunaita shank diameter au diameter, kipenyo cha hii waya au hii material iliyotumika kutengeneza huu msumari. Hii kipenyo chake kinatakiwa kisiwe chini ya tunasema ile kipenyo chake ni 5, lakini ina plus au minus 0.05. Kwa maana yake isiwe chini ya 4.95 au isiwe zaidi ya 5.05. Hiki ndio kiwango cha huu msumari. Sasa madhara ya huu msumari ukiwa hauna kiwango ni nini? Ukiwa membamba sana, ukigonga kwenye ubao utapinda. Ukiwa mnene sana, ukigonga kwenye mbao, mbao itapasuka. Kwa hiyo lazima kila msumari utengenezwe kutokana na matakwa ya kiwango. Sambamba na huu msumari na msumari mwingine mdogo wake, huu ni mdogo kidogo, huu ni msumari wa inchi 3. Msumari wa inchi 3 matakwa ya kiwango cha kipenyo ni 4 kamili, ambao sasa ina zile allowance ambao ni 4 plus au minus 0.05. Kwa hiyo inatakiwa isiwe chini ya 3.95 na isiwe zaidi ya 4.05. Urefu wa huu msumari ni 76.2 plus au minus 1. Kwa hiyo unatakiwa usipungue 75.2 wala usizidi 77.2. Hasara zake kama nilivyoeleza kwenye huo msumari ambao umepita. Kwa kuhitimisha, nilikuwa na washauri wananchi akiwa anataka kufanya ujenzi, anataka kwenda kununua bidhaa za ujenzi, basi ahakikishe ananunua bidhaa zile zenye nembo ya ubora ya TBS, kwa sababu wale wazalishaji wanaoruhusiwa kuweka nembo za ubora za TBS kwenye bidhaa zao wana leseni ya TBS na wameelekezwa namna ya kuzalisha bidhaa kwa kufuata kiwango. Kwa hiyo ukiwa na bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora na TBS, tayari unajihakikishia kutumia bidhaa ambazo ni bora. Lakini ukiwa na mashaka na bidhaa ambayo umeinunua, unaweza ukapiga simu ya bure ambayo ni 0800 11 0827. Hii ni namba ya bure. Ukipiga muda wote utahudumiwa na utatoa shida yako. Pia Utasikilizwa na hiyo shida yako itatatuliwa kwa haraka sana. Nakaribisha sana TBS kwa ajili ya maswali na ushauri pia. Asante sana.